Naam, turejelee taarifa yetu ya kwanza kabisa katika taarifa zetu kwamba rais wa sasa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametangazwa kwa mshindi wa uchaguzi wa urais wa Uganda wa mwaka 2026 baada ya kupata kura milioni 7.94, hali inayomweka kwa muhula wa saba urais mfululizo. Hata hivyo, upinzani umekataa matokeo hayo huku makundi ya haki za kibinadamu ukilalama kwamba uchaguzi ulifanyika katika mazingira yaliyoitwa kuwa ya ukandamizaji mkubwa katika historia ya kisiasa ya Uganda. Ali Manzo anaeleza kwenye taarifa ya Esther Diana.
Yoweri Kaguta Museveni ametangazwa tena mshindi wa uchaguzi mkuu wa urais. Rais Museveni mwenye umri wa miaka 81 ametawala Uganda kwa miongo minne, huu ukiwa ni muhula wake wa saba. Kulingana na matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa Jumamosi saa 10 saa za jioni Afrika Mashariki, Museveni alipata ushindi wa kura milioni 7.94, asilimia 72 ya kura milioni 11.4 zilizosajiliwa. Mpinzani wake mkuu katika uchaguzi wa Alhamisi alikuwa Robert Kyagulanyi mwenye umri wa miaka 43 ambaye alipata kura milioni 2.7.
The Commission hereby declares the elected president declares candidate Yoweri Tibuhaburwa Museveni, Tibuhaburwa Kaguta Museveni.
Jumla ya wagombea wanane wa urais walishiriki kwenye kura iliyokuwa na wapiga kura waliojiandikisha milioni 21,649,067, ambapo ni milioni 11.4 tu ya wapiga kura katika vituo 50,739 vya kupigia kura. Kulikuwa na kura 275,353 ambazo ziliharibiwa.
We reject whatever is being declared by Mr. Byabakama, because those so-called results that they're declaring are fake and they don't in any way reflect what happened at the polling stations or what is at the declaration forms.
Sehemu ya Waganda wameonyesha hofu kuhusu udanganyifu wa uchaguzi na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Baadhi yao wamekataa matokeo ya uchaguzi licha ya ripoti za uchaguzi wa wizi, mauaji na utekaji, vitisho kwa upinzani. Wachunguzi wa uchaguzi kutoka AU, Afrika ya Mashariki na SADC wamesifu uchaguzi huu.
The mission noted that the law provides for equal coverage of candidates by state-owned media. Generally, media offered extensive coverage of the electoral process.
The campaign period was generally calm and peaceful as compared to 2016 and 2021 general elections.
Matokeo haya tayari yamekataliwa na watetezi wa haki za kibinadamu ambao walisema kuwa matokeo yalikuwa tayari yashatengenezwa na chama tawala.
Yesterday's general election was conducted under the most repressive conditions in Uganda's modern history.
District commissions and the Gombolola internal security officers forced citizens to tick ballots for the ruling party.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka Uganda, utaniruhusu nipate pumziko fupi.